Mtoto tumekuwa tunalea hapa, sijaona maneno mingi.
Nimechoka, nimechoka Baba Otis, nimechoka.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, nitajaribu venye naweza, lakini huyu ni malaika.
Hata mtu anafanyanga na nachoka.
Sasa tunampeleka wapi? Tunampeleka wapi?
Ni malaika, mimi namfanyia kila siku kila siku, mimi namfulia, namfanyia kila kitu, lakini nimechoka.
Wacha tukae tu. Ni sawa, ni sawa. Unajua huyu mtoto ajui, huyu mtoto ajui hata mama yake.
Ako na mama yake na unamletea, unaniletea.
Huyu mtoto anajua wewe ndio mama yake. So unaona ukinyonyeshanga huyu anakuja.
Sasa huyu ni mama yake amepatikana sasa.
Hello, angels. I'm Angel Wanjiku, and I'm here with my producer Collins. Angels, I want us to keep on subscribing and I want us to keep on liking this banger. Let's get the bangers to 2,000 likes. And of course, welcome back to the reunion show. Na kama kawaida, I am back in the Garden of Eden. Na niko hapa with our people of the day. Nataka watusalimie, watuambie wako aje siku ya leo. How are you, sir?
I'm well, and how you?
I am fine, thank you. Uko salama?
Niko fiti?
Nataka usalimie angels pale.
Hi angels.
Waeleze jina.
I'm Evans.
Evans.
Yes.
Karibu sana Mr. Evans.
Thank you so much.
Hi.
Hi, niko salama.
Uko salama? Nataka usalimie angels.
Angels.
Waeleze jina.
Kwa majina naitwa Diana.
Diana.
Yes.
Karibu sana Diana.
Asante.
Yes. How are you?
Fine.
Salimia angels. Waambie jina.
Jina naitwa Elizabeth.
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 Okay, karibu sana Elizabeth. Naweza nikakuita Liz?
Asante. Eh.
Nikuite Liz. Si Liz ni short form ya Elizabeth?
Eh.
Sawa, nitakuita Liz. Liz iko okay, right?
Right.
Yes, okay. So najua Diana tulikuwa tumezungumza, ukaniambia unataka tufike hapa siku ya leo na kuna mambo mbili tatu tuliongea na ukaniambia nikutafutie mtu na nilimtafuta na ako hapa, and angels, you will understand this a while later, lakini wewe nataka kwanza tuanze hapa, utuambie huyu mzee ni nani kwa maisha yako, mmejuana kivipi, mahusiano yenu iko aje?
Huyu mwanaume ni bwana yangu, ni mzee yangu, tunaishi na yeye.
Okay. Aha.
Yeah.
Mko na watoto mzee?
Tuko na Mungu alitujalia na watoto watano.
Watano.
Yes.
Oh, wow, okay.
Yes.
So wewe tunakuita baba nani?
Ukipenda sana niko na wengi lakini yule anajulikana sana anaitwa Babu Otieno. Otisi ndio ako kadogo ndio kanapendwa sana.
Otieno. Oh,
So na kitinda mimba lazima akapendwe. Ndio hiyo.
Okay.
Yes.
So mumebarikiwa mko na wengi.
Ndio watano. Mimi najua kwetu nilikuwa mmoja, so lazima nikuwe na familia sasa.
Okay.
Ndio hiyo.
Ah, so una compensate kwa sababu wewe ulikuwa peke mtoto wa kipekee.
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo sasa.
Okay, okay.
Yes.
Na kwa mahusiano yenu mumekaa kwa muda?
Na tumekaa kama miaka 10 hivi.
Miaka 10. Miaka 10 and 5 kids later.
Kwa mpigo tunaipiga.
Okay.
Yeah.
Mambo iko aje nyumbani?
Tunaendelea poa.
Mnaendelea poa.
Yeah.
Okay, lakini najua kuna shida ambayo ulikuwa nayo na ukasema utaleta mzee na mimi nikakutafutia Liz hapa akakuja, si ndio?
Yes.
So wewe shida yako ilikuwa ni gani?
Shida yangu ilikuwa niko na watoto wawili wadogo, na tena huyu msichana niliambiwa alikuja kwa mlango akanitupia mtoto, na mimi sijui huyo mtoto alianzaje ndiye akatupa hapo.
Uko na
Nataka sasa huyu msichana akuja chukue huyo mtoto wake.
Okay. So uko na watoto wati wangapi wadogo?
Niko na watoto wawili wadogo na tena naniletea mwingine mdogo, nitanyonyeshaje watoto watatu?
Wewe dogo, watoto wadogo, watoto wawili wadogo, huyo mdogo ndio venye tumekuwa tukimlea. Huyu ndio tulipata kwa mlango huyu.
Ngoja twende polepole.
Yes.
Yeye anasema ako na watoto wawili wadogo.
Yes.
Nyinyi mko na watoto watano.
Wakiwa wamefuatana karibu karibu, sio hawajachana sana.
Oh, hawajaachana sana.
Sasa ndio hiyo sasa ndio bwana huyu
So your last two children bado wananyonya.
mmoja anajua, lakini huyu pia anatakanga, si unaelewa, ametolewa kabla hajaridhishwa, kabla hajaridhika.
Oh, ametolewa kabla hajaridhika.
Sasa akiona huyu akitoa, mamake akitoa matiti pia anataka.
Anataka.
Ndio hiyo.
So your last born ako na miaka ngapi? Ako ama miezi ngapi ama?
Last born ako na 5 months.
Your last born ako na 5 months.
Yes. Yes.
Yeye ndo unanyonyesha sahi.
Huyu ndio Otis sasa.
Huyo ndo Otis sasa.
Ndio hiyo.
Okay.
Yeah.
Na unatuambia huyo ati alifanya nini?
Alileta mtoto akatupa kwa mlango ati mimi nimlee. Nitanyonyeshaje watoto watatu? Nataka mnisaidie, achukue huyu mtoto aende nayo.
So kwa nini wewe ukatupa mtoto kwa mlango ya wenyewe?
Huyo mtoto ni wa huyu mzee, inafaa alee mtoto wake. Eh.
Mtoto ni wa Mr.
Mtoto ni wake.
Evans. Mtoto mwenye ambaye alitupa kwa mlango wenyu ni wako.
Mtoto ni wangu, siwezi kataa. Na huyu mtoto hata tumekuwa tunalea na Mama Otis hapa hivi vizuri. Mtoto alileta kama ako na miezi 2. Sasa hii tumelea mtoto, mtoto ako na miezi 3.
Ambapo sijaona shida yote.
Wait, mtoto wako ni kadogo.
Ni kadoko, kako miezi 3 saa hii.
Na wewe ulimpatiana akiwa na miezi 2.
Na miezi 2 akalelewe na baba yake huko juu kuna mahitaji aliniagiza hakunipatia.
So wewe haunyonyeshi?
Mimi sinyonyeshi.
Kwa nini upatiane mtoto wako akiwa mdogo hivyo?
Baba yake ashughulike na majukumu ya mtoto wake. Mi nilichoka juu aliniacha, alinipea mimba, mi nikasaa, nikaona ameanza kupatilika patilika.
Okay.
Kuna beste wangu akanionyesha nyumba yake, nikaenda kuacha hapo mtoto. Aunganishe na wale mandugu zake akawalee.
Liz, sijakuacha Liz, sikukuacha Liz. Ni venye tu maneno imekuwa ngumu kidogo, lakini ni hapa awali nilikuwa nakusaidia.
Lakini ukakucha kuepa, vile uliona niko na mimba ukaanza kubatilika kubatilika.
Mapato Liz.
Sasa nikasema wacha nimpelekee mtoto wake akalee na wao wengine wakasoeane.
So you don't care about your child? Haujali kuhusu mtoto wako?
Niko sawa. Sijali kuhusu mtoto, bora ako na baba yake.
Hautaki kunyonyesha mtoto wako?
Sitaki kunyonyesha.
Lakini wewe umekuwa ukinyonyesha mtoto wa wenyewe?
Nimekuwa naye nikimnyonyesha karibu mwezi kadhaa na sasa hii nimechoka, aende na mtoto yake.
So umekuwa ukinyonyesha mtoto wake na watoto wako wale wengine.
Na watoto wangu hao wawili, sasa ni watatu. Si unaona hiyo ni kazi ngumu sana. Huyu mwanamke achukue tu huyo mtoto wake aende nayo.
Sichukui mtoto, mtoto ako na baba yake.
Chukua mtoto yako. Chukua mtoto yako, mimi sikai na mtoto yako.
Sichukui mtoto wako, kaa na mtoto.
Ama nikuachie nyumba mimi niende.
Hapana Mama Otis, wacha nikwambie Mama Otis.
Mkae na huyu mtoto.
Liz, ngoja kidogo. Una Mama Otis, wewe fanya aje? Huyu mtoto tumekuwa tunalea hapa. Sijaona maneno mingi.
Nimechoka, nimechoka Baba Otis, nimechoka.
Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Nitajaribu venye naweza, lakini huyu ni malaika.
Hata mtu anafanyanga na nachoka.
Sasa tunampeleka wapi? Tunampeleka wapi?
Ni malaika, mimi namfanyia kila siku, kila siku mimi namfulia, namfanyia kila kitu, lakini nimechoka.
Wacha tukae tu. Ni sawa. Ni sawa. Unajua huyu mtoto ajua hata mama yake.
Ako na mama yake na unamletea, unaniletea.
Huyu mtoto anajua wewe ndio mama yake. So unaona ukinyonyeshanga huyu anakuja.
Sasa huyu ni mama yake amepatikana sasa. Nataka mnisaidie achukue huyo mtoto wake leo leo hii.
Okay. Hautaki kuchunga mtoto ambaye si wako na wewe uko na wako hapo unafaa kulea.
Simtaki, simtaki, afadhali achukue. Niko na wangu inafaa nimlee, hata maisha sasa ni ngumu sana.
Okay.
Yeah.
Wewe Liz,
So ngoja niulize, wewe mzee, wewe ndio uliconvince mke wako mlee huyo mtoto ambaye si wake?
mtoto ni malaika bwana. Na ni okay, nilikuwa najua hata mtoto ukiangalia na ni resemble sana.
Okay.
Kitu ya kwanza. Hata venye nilimpata kwa mlango nilimchukua tu. Na unajua damu ni nzito kuliko maji. Nikaongea na bibi yangu vizuri, Mama Otis akakuba. Jua tu kwa Mama Otis naye hakuwa anajua mtoto ni wa nani, lakini mimi nilikuwa najua mtoto ni wa.
Okay.
Unasikia? Juu alikuwa ananipigia simu, hata message nilikuwa nayo lakini nilikuwa namficha. So venye nileta nika convince Mama Otis akakubali, tukae na mtoto. Hadi tukalea mtoto miezi ngapi? Moja. Bila tashwishi yote.
So amekuwa akinyonyesha mtoto wa wenyewe for a whole month na yeye bado ananyonyesha wenyu wengine.
Kabisa. 4 months. Ndio hiyo sasa.
Kwani huoni kama ni too much?
Ni venye tu kazi ilikuwa.
Juu kama ngoja kwanza, mtoto wenyu ako na miezi 5.
Yes. Yes.
Ameletewa mwingine mdogo kuliko hata huyo wenyu, na unataka alee watoto wawili.
Sasa tutapeleka wapi mtoto sasa? Na Mungu mama.
Unanipea kazi ngumu sana Baba Otis.
Najua.
Unanipea kazi ngumu sana leo leo hii, achukue huyo mtoto wake.
Na sasa tutafanya aje? Na wacha Eliza hawezi kaa na huyu mtoto. Jakaa na mtoto wewe unaona vile anatembea. Ataumiza huyu mtoto.
Achukue tu huyo mtoto wake atembee nayo. Ama mbaki kwa hii nyumba muishi naye, mimi niende.
Na watoto wengine unaenda nao wapi?
Simulinda, hata mimi nimelinda wake.
Ah, hiyo haiwezekani Mama Otis. Mama Otis, rudi tu chini.
Sasa mimi nimelinda wake, hata yeye alinde hao wote sasa.
Nakuomba. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe Mama Otis, rudi tu chini.
Na sasa
Sitaki. Sitaki, sitaki na nimekataa. Mbele ya Mungu nimekataa.
Eliza fanya sawa. Eliza fanya hivi.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Niulize swali. Sasa wewe ulikuwa unajua mzee wako anatoka, kwa sababu what is happening here ni nasikia kuna mtu ambaye alikuwa anatoka kwa ndoa ndio akapata watoto nje. Si ni kweli?
Ni kweli? Ni kweli.
Ni nani alikuwa anatoka kwa ndoa hapa?
Okay, mimi kenye nimefanya ni watoto kwa nyumba ni kitu moja. Unajua Mama Otis hata umri imesonga. Na watoto wadogo unaona venye kuna watoto wengine wadogo wadogo hapo chini. Na mimi bado nataka watoto.
Okay. Wewe bado unataka watoto na mko na watoto wengi.
Nimekuambia hata ujue vizuri sana, mimi kwangu niko mmoja na shamba tuko nalo ni kubwa. Kwa hivyo mimi nataka watoto 10.
Okay.
Hiyo ni kenye nataka.
So saizi uko na 6, 4 na bado utawapata.
Sasa niko na 6 bado hii. Unasikia? Bado lazima, hiyo ni kitu lazima.
Na yeye ama na huyu ama na mtu mwingine.
Sasa unajua Mama Otis nishamuona, unaona hata mwili yake venye sasa hii umri imesonga.
Okay.
Yes. Na Eliza Eliza ni kichwa ngumu. Eliza angekuwa mwanamke mzuri angetumilia na huyu mtoto wake kwanza, juu kuna kitu ninajaribu kutengeneza ifanyike. Hata hizo vitu nilikuwa nimempromise zote nitatimiza. Lakini yako na raha.
Na bado sikumwambia nitamuoa hivyo recently venye yes.
Ngoja kwanza, wewe mumekuwa na huyu jamaa kwa muda upi?
Kwa miaka 2.
Miaka 2 ushashika mimba, ushamzalia mtoto.
Nishamzalia mtoto akaniahidi atanioa.
Sijakataa.
Na ameanza kuniepa. Nikasema acha nipeleke huyu mtoto mwenyewe akalee mtoto wake.
Sasa niulize wewe, wakati umekuwa na huyu mzee for 2 years, hiyo wakati mlianza kudate, did you know alikuwa na mke?
Hakuniambia ako na mke, aliniambia hajaoa. Mimi nikafuatilia, peste wangu akanionyesha nyumba yao, kuenda kuangalia hivi, ako peste wangu akaniambia ako na watoto 5 na mwanamke. Nikasema sasa nitapeleka huyu alee na hao watoto wake, sababu mimi siwezi na anipei pesa.
Wakati ulipata mimba ulimwambia uko na mimba yake?
Nilimwambia, akasema ni sawa tu, lakini akaanza kubadilika.
Alafu? Okay.
Hakukuwa vile tulianza. Nikabeba hiyo mimba, nimesaa, nimemsaidia, nimesaa. Sasa alee mtoto wake.
Si hivyo Eliza. Wewe nilikwambia kazi yangu nilirudi iliharibika. Kazi kuharibika si kitambo nilikuwa nakuprovidea. Hata venye nilikuwa na mimba nilikuwa nafanya A to Z. Lakini sasa hivi venye kazi ilirudi chini. Unaona? Okay, naomba msamaha kukudanganya.
Hadi simu yake akaenda mteja.
Ni sawa, ni sawa. Hizo zote nakubali.
Imagine, na mimi niko na mtoto mdogo.
Hizo zote nakubali. Unajua pole Kenya naweza kuomba msamaha ni kukuficha niko na bibi na watoto. Na Kenya nilikuwa nataka kwako Eliza, si nitatimiza. Hata venye nilisema nitajenga mamako nyumba nitajenga. Kwa hivyo tafadhali tulia tu kidogo, we kuja tu chukue mtoto.
Hebu ngoja kwanza. So uko na bibi wawili ama what is happening here? Wewe unajua mume wako ako na wake wawili?
Kitu yenye inafanyika hapa, mi nataka huyu mwanaume waoane sasa, mimi nitoke kwa hiyo ndoa niende, lakini nitaenda, nataka niende tu saa hii kwa children office achukue huyu mtoto wake, kama hawezi chukua leo achukue, juu mimi sitalea watoto watatu.
Sasa mimi swali yenye ambaye ngoja, swali nakuuliza ni unasikia mume wako anasema anaenda kujengea mama ya huyu nyumba, anaenda kuoa huyu msichana.
Nimelemewa na maisha.
Hizo ni vitu ambazo wewe ulikuwa unajua.
Sikujua hata wakati walikuwa natogonzana, mimi sikujua hata kwa boma yangu mimi simtaki. Simtaki hata utaoleka kwangu.
Mama Otis, kuwa mpole.
Hakuna kitu kama hiyo.
Unajua wewe ndio mwanamke mkubwa hapa. Na kama unataka kuharibu hii maneno sasa,
Hakuna kitu kama hiyo. Mbona ulinidanganya ati mtu umerogota mtoto ni mtu letu.
wewe si unajua wewe ndio unajua wewe ndio kipenzi changu, si unajua hivyo.
Baadaye unakuja kusema ati mtoto ni wako. Hakuna kitu kama hiyo.
Lakini nilikuwa nakuombaje? Nilikuwa najua time ikifika ya kukuambia nitakuambia. Juu kwa sababu gani? Kenye umenifanyia kukaa na huyu mtoto imenisaidia, imenionyesha. Umesikia?
Mbona huku niambia mapema nijue?
Kuna siku ndio iko imefika. Na hapo ndio maana nimeomba.
Sasa imefika leo.
Haijafika vizuri venye ilikuwa, lakini imefika, lakini hujaipata vizuri.
Sasa unatakaje? Ni bado niendelee kulea huyu mtoto ama achukue?
Nakuomba huyu venye naona huyu Liz, huyu Liz anaweza kana huyu mtoto venye namuona.
Mimi sikai na mtoto.
Wewe mwanamke utaenda na mtoto
Venye namuona hivi hata.
Sikai na huyo mtoto.
yako.
Mtoto ako na baba yake.
Utaenda na mtoto yako. Nimesema, nimesema.
Mtoto ako na baba yake.
Nimesema, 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 nimesema.
Hebu msiraruliane nguo.
Nimesema, nimesema utaenda, utaenda.
Mwache.
Utaenda wewe, utaenda wewe, utaenda, utaenda.
Mwache. Kuja mzee, chukua mtoto wako tafadhali.
Wewe Mama Otis, wewe Mama Otis,
Utaenda wewe.
Mnakaa na mtoto wenu.
Mama Otis, Mama Otis kaa hapa.
Utaenda.
Mama Otis kaa hapa.
Huyu akai kwangu.
Mama Otis tengeneza nguo hata. Kaa vizuri Mama Otis, wacha maneno mingi.
Kwangu utakaa. Kwangu hapana, sitaki mwanamke. Akuniambia yeye kuna bibi mwingine. Tena huyu ametoka wapi? Sikutaki kwangu.
Ni ukweli.
Mkae na mtoto. Mkae na mtoto wenu.
Ni sawa. Liz, nilikwambia kitu moja, ukikuja hapa kwangu na make sure unanyamaza. Sitaki hiyo kunarusha rusha mdomo.
Sitanyamaza na ulikuwa unanidanganya.
Ni sawa, ni sawa,
Hujawahi niambia uko na bibi.
Sasa mbona vile ananijibujibu vibaya?
nishakubali. Usikia?
Kione wakati mlikuwa natokozana mimi nilikuwa sikutaki na uende ukiendanga na mtoto wako.
Mama Otis. Mama Otis, kuwa mtu wa kusikiza.
Mtoto anabaki kwa baba yake.
Ni sawa, sijakataa.
Utachunga mtoto wako.
Ni sawa,
Ako
Wewe kwa nini?
sijakataa.
na mandugu zake.
Kwa nini wewe hutaki kuchunga mtoto wako, baba awasaidie huko?
Mimi sichungi mtoto, ana usaidizi, ana usaidizi huyu mzee aliepa. Hataki kunisaidia.
Sijaepa.
Wacha alee huyu mtoto na hao watoto wake.
Wewe angalia, sahi sina kazi.
Wasoeane.
Sina kazi sahi. Liz, sahi sina kazi.
Mimi mama yangu ameniambia nisiende huko na mtoto.
Fanyaje?
Okay.
Ndio maana nikamleta kwa baba yake akae na mandugu zake.
Fanyaje? Tafuta nyumba kadogo ile mnaweza kana huyu, ule naweza lipa. Hata kama bedroom kama 2000 hivi, ndo uchukue mtoto wako ukae nayo. Tafadhali. Nitakuwa ile nikipata kidogo na wagawia. Hiyo inaweza leweka.
Hapana, sitaki mtoto. Weka na mtoto wako.
Leo sasa Mama Otis. Sasa wewe ndio mwenye uko na hii kesi. Nakuomba tu.
Mimi sitaki, nimesema kama hawezi chukua mtoto naenda kwa children office.
Nakuomba.
Mwanamke inafaa lee mtoto wake.
Ni sawa, hiyo naye inaeleweka. Hata kumzi.
Sio mimi.
Mi sitaki.
We Liz, tusaidiane hapa Liz.
Ngoja kwanza, because kwa nini mke wako alee mtoto ambaye hata hakukuwa anajua ana exist? Wewe unatoka nje ya ndoa yako unaenda kupatia wanawake wengine mimba huko, alafu unawaleta walelewe na mke wako.
Si hivyo.
How is that fair?
Si fair, lakini unajua Kenya nataka. Nilipata huyu msichana alikuwa mrembo sana, mtana alikuwa ananisikiza. Unaona? Lakini mimi bibi yangu alishafika. Unaona watoto watano mtu akipata. Na mimi nilikuwa nataka. Yenyewe tegemea mimi nataka watoto 10. Unaona? Na Kenya nilikuwa nataka juu shamba tuko nao ni kubwa. Na kimila yetu kila mtu akona watoto 12, 18, unaona? Lakini sasa mimi niko na watano peke yake. So ndio nilikuwa natafuta. Na kila mtu anakuwa bibi watatu. Hiyo ni Kenya iko kwa hiyo society, unaona?
Okay.
Kwa hiyo clan yetu, unaona?
Yeah.
So lazima pia mimi ninge tafuta mwingine.
So huyu ndio ulikuwa umepata bibi wa pili.
Kabisa nilikuwa najua. Hata ndio sikumwambia.
Uliambia mke wako unamletea mke wa pili.
Kuna siku nilikuwa nangojea ili nimjulishe.
Hawa ni watu wa kuoa ovyo ovyo.
Yeah.
Hey.
Mama Otis, nimekaa na wewe na hiyo umri yangu, hiyo miaka tumekaa nayo.
Nimemuona leo. Sijai kukudharau lakini leo umenifikia.
Haijafikia hapo Mama Otis. Haijafikia hapo Mama Otis.
Nimekasirika vibaya sana.
Usikasirike. Wewe tuongeje venye tunasaidia huyu mtoto Mama Otis.
Ama hata mimi nikuachia watoto sasa mimi niende ulee.
Nitafanya aje? Nitafanya aje? Huyo anaweza kana watu Mama Otis ama pia unaongea aje?
Nimesikia ukisema atafute kanyumba kadogo aende umlipie.
Ineno ne Minotis ka wuok to seche moko winjaga. Duokna chien madam, an madak kodi. Ka wuo tiwinjaga seche moko. Ang'at maduong' mobet kodi kendo asebet kodi higni adi 10.
Ang'o mikuodo wiya?
Ok akuodo wiyi, le in duok piny mondo iwinj gima ang'isi.
Sawa.
Mnaambiana nini?
Umesikia?
Mnaambiana nini? I want to hear.
Namwambia akae kama mama mke mkubwa ila tulie kidogo ili
Na wewe unakubaliana na hiyo?
Siwezi, si nimemkataza.
Sinasikia unamwambia sawa.
Amesema nitulie nisikie chenye anasema.
Okay.
Sasa nasikiza kidogo. Wacha amalize.
usikie Eliza. We fanyaje?
Leo amepatikana.
We nyamaza kidogo manutisha nango matimi mok nyawe awuoni. Eliza.
So mimi niko na swali, mimi sitanyamaza by the way, me I will talk. Okay? Kwa sababu bibi yako ni kama umemfanya anakuogopa. So wewe
Simuogopi, simuogopi. Simuogopi. Nilikuwa nampea heshima kama tunaishi, lakini saa hii kumeharibika.
Okay.
Waniletee mtoto mdogo nilee na niko na watoto wawili nilifuatisha karibu karibu.
Yeah.
Siwezi, ona vile nimekonda. Siwezi.
So wewe the only thing yenye una supply nao au watoto ni maziwa yako peke yake.
Si ndio?
Hakuna maziwa ingine ile ya nani yenye mnawanunulia?
Hakuna, na maisha sasa hii imekuwa ngumu, hata alikuwa anaenda kibarua lakini sasa hii ako kwa nyumba, mimi ndio nafanya kibarua ndio watoto wakule.
Aketi gi chak kanyo chak ariyo pile pile gokinyi mama ni ang'o ma koro idwa riambo kae?
Iriambo.
Chak ariyo ma kitigo no ok inyal madho ya madam.
Iriambo, iriambo.
Riambo chak ariyo no ng'eny bwana. Yes.
Chakario maziwa mbili siwezi kunywa mpaka jioni.
Kwa hata penye tunaishi hapa hivi.
Maziwa mbili si ni asubuhi mpaka saa 4.
Hata penye tunaishi hapa kuna mwanamke anabaiwanga maziwa mbili. Mimi nakubaia maziwa mbili kila siku.
Hiyo maziwa mbili ni kidogo sana, inafaa kuwe 5.
Si ndio najua unanyonyesha. Na unanyonyesha ndio maana na provide hiyo.
Watoto watatu.
Watoto watatu wote.
Au mwingine anaonjanga tu huyu huyu mwingine.
Hawezi onja na yeye pia anatumia damu kama watu.
Hapana manotice. Minotice maana mara.
Watoto watatu mtu mmoja. How is that fair?
Ati maziwa mbili.
Na uji siko hapo.
Maziwa mbili ni nini?
Uji siko hapo.
Uji leti afya kwa mtoto.
Minotice de mateka. De mang'eny kabisa.
So unataka mke wako aendelee kunyonyesha watoto watatu na unampea maziwa mbili, si basi hamwezi nini?
Sijasema hivyo. Anataka
Hakuna. Na sasa hao watoto juu ni wadogo wa miezi, hakuna kitu ingine wanaweza kula.
Ni hiyo uji na hiyo maziwa, unaona? Hata yeye anajua. Ni venye mapato ndio iko. Huyu mwanamke alikuwa anasikia mzuri. Hata ukiona picha yake ya kitambo kabla huyu mtoto akuje, alikuwa mwanamke, alikuwa bomba, alikuwa mwanamke ana mwili.
Lakini saa hizi ona.
Maisha sasa hii nini? Maisha sasa hii imekuwa ngumu sasa, ndio kwa maana nataka huyu mwanamke leo achukue mtoto wake.
Sasa nimekuambia venye tutafanya mama, ni nini mbaya?
Ngoja kwanza, wewe kwa nini umenyamaza? Why are you quiet?
Sichukui mtoto, mtoto ako na baba yake na mandugu zake. Sichukui mtoto.
Ushasema hiyo. You have already said that one.
Nishasema hivyo.
Why are you keeping quiet here when you are frustrating another woman?
Na sikui mke wa pili. Na sikui mke wa pili mimi.
Sasa unataka tufanye aje Liz?
Nataka ulee mtoto wako.
Ndaleaje mtoto na unaona niko na watoto wadogo hapa. Na huyu mtoto bado anahitaji mamake. Fanyaje? Venye nimekuambia Liz. Tafuta nyumba kidogo. Umesikia ile nyumba unajua nini naweza lipa. Nyumba 2000. Hapo yenye unaishi ama kwa hiyo nyumba ulikuwa unaishi. Hiyo nyumba ya 7000 toka. Enda kwa nyumba 2000. Hapo hivyo hata nyuma ya kijiji yenyu hapo kuna nyumba plot nyingine hapo. Kaa hapo. Nitakuwa na provide. Sukuma ya kukata kidogo kidogo hivi tuwezi kosa. Unaona? Na tulee mtoto.
Hapana.
Ndio hata mimi niko na majukumu huku.
Wewe lea mtoto wako.
Kwa sababu sasa niulize, huyu ana maziwa enough? Ako na watoto wake wawili tudogo na kuna wengine wakubwa wanafaa ale. Sasa atanyonyesha wake ama atanyonyesha wako?
Anyonyeshe wote.
Na wewe maziwa yako iende wapi?
Mimi sina maziwa.
So si umezaa juzi?
Mtoto baba yake amshughulikia anunue maziwa akikunywa.
Hiyo tu sasa unaongeaje sasa Liz? Unaongeaje kama mtu si binadamu? Una utu na mtoto wako. Kwani mtoto nikuulize?
Sina utu kwa mambo yenye ulinionyesha.
Sasa tuongee. Sawa. Sasa tuongee ukweli. Huyu mtoto nikipata, nilipata peke yangu.
Tulipata na wewe lakini ulinidanganya.
Ilikuwa ni starehe ama ilikuwa starehe? Ngoja. Sasa unajua unataka kunikasirisha.
Hukuniambia ukweli.
Ilikuwa starehe ama ilikuwa starehe?
Ilikuwa starehe.
Ilikuwa starehe una gani?
Si ulikuwa unakuja ukinilazimisha.
Kaa chini.
Ama umesahau?
Unajua mimi huwezi simama na mimi na unajua.
Hata unapika magoti.
Unajua na una si mara ya kwanza. Unaelewa? Na si mara na si hatunijui. Huwezi simama mbele yangu. Umesikia? Umesikia?
Hapana, nataka useme ukweli.
Hebu rudi kwa kiti.
Ukae na mtoto wako.
Nimesema rudi kwa kiti. Unanijua mimi sikudanganyi. Sina kuambia? Kaa penye nakaa.
Ulee mtoto wako.
Unijui ama unataka Ujui kazi nilikufanyia?
Mimi sichukui mtoto.
Kaa chini.
Kwa nini why are you commanding people to do what you want?
Niongeleshe. Kwa Ndio, lazima wajue mimi ndio mwanaume hapa.
Because she's talking to you. Why are you commanding her? Sasa kama wewe ni mwanaume hapa, kwa nini wana complain kuhusu watoto wako?
Shida yangu ni kila mtu anisikize. Kwa kisha nisikiza nitawapanga venye wanafaa kae.
Sasa mke wako hakusikiliza na yeye anateseka.
Huyu anajua venye maisha yangu venye iko sahihi. Mwenye ananisumbua ni huyu.
Ngoja niulize, mke wako amesema, umeniambia hapa mama, wewe saizi mzee wako ana kazi.
Yes. Kabisa.
Wewe ndio unatoka utafute kibarua ulishe familia.
Ndio nilishe watoto.
Na bado unyonyeshe watoto watatu.
Bado ninyonyeshe.
So how is that fair?
Najaribu. Najaribu, ndio maana nataka venye nionge na huyu mwanamke achukue mtoto wake ili huyu akuwe na amani kidogo. Unapata? Na tena huyu pia ni kichwa ngumu, najaribu kumwambia hivi na hivi asikii. Unaona?
Sasa hiyo ni amani gani unampatia kama yeye ndiye ataenda kutafuta kazi alishe familia yako?
Hapa. Mama, si hata mimi natokanga naenda kupiga mjengo pale narudi na kidogo si
Unaenda wiki moja, wiki ya pili uko chini, unaenda wiki moja, wiki ya pili uko na watoto anakula kila siku, mimi pia nakula kila siku, ona vile niko.
siku hazifuatani. Najua na huwezi kosa kamia hapo nikirudi jioni.
Ha? Hata saa hii sina hata slippers ya mguu sababu nalea mtoto ya mwenzangu. We mama, chukua mtoto yako leo leo.
Sichukui mtoto.
Eliza.
Utachukua leo.
Mtoto akae na baba yake.
Ni sawa Eliza, tafadhali. Wewe fanya hivi. Chukua tu mtoto kwa wiki hata kwa miezi ngapi moja. Nijiangalie venye nirudi hata kwa hiyo kampuni niende nitafute kama naweza rudi tena, maisha yatakuwa tu sawa.
Sichukui mtoto.
Msikia? Wewe fanyaje? Upi angalia.
Lea mtoto wako.
Ni sawa, sijakata.
Mimi nimelemewa na maisha haki.
Nishakubali mtoto. Nishakubali mtoto.
Nimelemewa na maisha.
Sijakataa ati.
Nimechoka.
Sijakataa.
Na huyu bwana yako ni kama hata ajali maslahi yako, si ni kweli?
Sijakataa.
Hata saa ingine ni kama ananidanganya na naendanga huko na mimi sijui.
Okay.
Meno ti. Sabiga.
Ni kama ananidanganyanga. Si unaona anamwambia tafuta kanyumba kadogo nikuje nikulipie. Na mwanzo aliniambia aje ati mimi ni nifanye aje?
Ochunyi.
Ati mimi ni tulinde huyu mtoto, mtoto ni wa Mungu, baraka ya Mungu.
Yeah.
Kumbe anajua mahali mtoto huyu anatoka, imetoka.
Ametoka. So alikuwa anajua mtoto ni wake lakini anakudanganya.
Na ananidanganya. Kwa hivyo mimi ni mjinga ya kuwalelea mtoto.
Sasa wewe unaanza kulea mtoto, baadaye anakuambia mtoto ni wake mtalea.
Leo achukue mtoto wake.
Na huwezi kubali hiyo.
Mimi ni mjinga sana.
Ne, madam, timnia.
Baba Otis, leo nimekugundua zaidi.
Awinji. Ing'eni ya?
Leo nimekugundua.
Ing'eni ya winja maber madam. Iwinja gima timore. We kaw gik moko ni kaka pup tinisha shoot malo kama. Ni winja. We tiloso mos. Ma nyathi mathin. Asayi. Dog piny gona.
Ok anyal dok piny. Oinga.
Oyingi nade koro natim nang'o?
Oinga.
Atim nang'o?
Achukue mtoto wake.
Ok nyal. Odhi ti.
Wakati mlikuwa natongozana mimi sikukua.
Ana Wanaweza venye namuona anaweza lea huyu mtoto kusema kweli.
Sikukua. Ale, hata akipenda kuzurura zurura naye mahali anazururanga, hiyo ni shauri yake.
Ihero mondo nyathina wuoth oko thagre dong' tintie.
Aende tu.
Unataka mtoto wangu ateseke na uko hapa.
Ateseke. Mimi nimechoka. Juu mimi mwanzo nilikuwa mjinga, saa hii mimi umeniona kama kitu ingine naweza kuwa mrefu.
Haijafikia hapo. Ne, lingane usiku, lingane usiku na saa hii usiku.
Angalia. Sitaki Baba Otis, unanidanganya.
Wewe njawa ya, we njawa.
Unanidanganya haki.
We njawa jaber.
Sitaki.
We njawa. Asa, we njawa.
Hapana.
Anakuambia nini?
Unaona badala uambie tu ati nimwache kumwaibisha.
Anakuambia nini?
Ati.
Oh. So unaona umeaibishwa, anataka wakuone vizuri.
Siku ya leo ni siku ya kuaibishwa.
Ati.
Juu umenidanganya. Unajua kama ungekuwa Baba Otis mtu mzuri, ungenielezea tu polepole, huyu alikuwa mtoto ya rafiki yangu na waliniita huko kando nikuje nichukue mtoto wangu, lakini nikaibika kukuja kukuelezea. Unaona?
Ine unajua, okay, wacha unajua ile nyakati pia ulikuwa na kichwa ngumu kidogo nakwambia hivi na hivi.
Mimi sijai kuwa na kichwa ngumu kwa maisha yako, sijai.
Anajua, ndio nikatoka nje kidogo. Sasa we Eliza fanyaje?
Nilikupea heshima yako mpaka wa leo.
Ngoja kwanza, ati huyu alikuwa na kichwa ngumu ndo ukaenda kucheat
Kidogo si kwenda kucheat, nilikwenda kupata nini nyingine. Unajua ni venye nilikuwa Venye
for 2 Years umekuwa na mtu for 2 years, ni mke wako alikuwa na kichwa ngumu.
hii kuwa ni hiyo venye unafikiria. Hata mwanamke sijaka. Ni okay, ni 2 years tulijuana, lakini
Sasa natema huyu ni kichwa ngumu, mimi ni kichwa ngumu.
hapana. Wewe umeona unanisikizanga.
Angalia sasa. Kumaanisha yeye ndio mzuri, ndio mbaya.
Aha.
Yeye ndiye anafanya tunapigana, lakini kuanzia leo unaenda na mwanamke yako, mimi nibaki.
Haiwezekani Mama Otis.
Bure children office.
Nyumba yangu ni hii. Nyumba yangu ni hii Mama Otis. Fanya wewe Liza tafadhali, wewe kuja mtoto tafadhali tu.
Kwa sababu wewe unaharibu boma ya wenyewe
Wewe.
Mimi sichukui mtoto.
sasa.
Sijakata.
Unaharibu ngoja kwanza wewe, unaharibu boma ya wenyewe.
Mtoto ako na ndugu yake na baba yake.
Unaharibu boma ya wenyewe. Ukienda kupatana na huyu mzee, this woman was not there. Why are you frustrating her?
Huyu mzee hakuniambia ako na bibi, alinidanganya.
Sasa umejua.
Sasa mimi ndio huyo nimebeba mimba nimezaa. Sasa yeye achunge mtoto wake.
Sasa nitachungaje? Mimi sina matiti.
Wewe ngoja kwanza. Wewe ukipata hiyo mimba, mlikuwa mumeagree mtapata mimba?
Alikuwa ameniahidi atanioa. Sasa mimba ikaingia.
So mlikuwa na plans zenyu.
Ya kunioa.
Sasa hizo plans zenyu kwa nini uingishe mwanamke mwingine ambaye hakukua na yeye ako na watoto wake wadogo?
Hapana, huyu mzee akae na mtoto wake. Juu aliniambia achaoa. Mimi kukuja kugundua ameoa. Sasa aweke hao watoto pamoja, alee na huyu mwanamke.
Sasa niulize, mtoto wako saizi akiamua huyu mama aseme hata mnyonyesha na hata mshughulikia, usikie mtoto wako ni mgonjwa amepelekwa hospitalini, wewe utafanya nini?
Sauri yao na baba yao, mimi sina haraka. Niko sawa.
Oh, you don't care about your child. You don't care about that kid.
Ndio.
Sasa hivyo ndo umeongea na hiyo ndo umeamua.
Hivyo ndio nimeongea.
Ha? Wacha nikwambie Liz, huyu mtoto hata huyu mtoto na venye unamkataa hivi, tumlee vizuri. Hata hiyo siku ijayo usikie mtoto wako hata ni prime minister ama ni minister, utamkimbilia ama yani wewe unataka tu mtoto aende kabisa. Na uko nini umekosa Kenya? Nimekwambia tu vizuri. Kutoka kwa hii nyumba, so, hii pride yako huwezi rudi tu chini na uende kwa hii nyumba ya 2000 hapo hivi. Unakaa hapa hivi nikitafutanga kazi, nipate kazi, nirudi nitakurudisha tu kwa hiyo nyumba ya ngiri 7 hiyo.
Siwezi kaa kwa nyumba ya 2,000. Kama una afford kulipa hii ya 7K ni sawa. Lakini ya ngiri 2 siwezi.
Na mimi mwenyewe nitatupa wapi? Na unataka nigeuke mwizi? Nitaenda niibe na si ndio naenda.
Watu wanaenda huko mchengo, watu wanaenda huko wanapata pesa. Kwa nini wewe usiende kama wanaume wengine?
Hiyo mjengo ndio naenda nayo, ndio maana huyu unanunulia, ndio maana huyu mtoto unanunulia huyu maziwa hapa. Na wewe afadhali hata pia unafanya pale PZ. So unajua kwa hiyo kazi yako pia unaweza jikimu kidogo na uchukue mtoto. Ndio nikipata hivi 150 nakupatia. Na ukae na mtoto na amani, badala ya kuacha mtoto ahangaike.
Sasa hata wewe, why are you begging right now? Hiyo wakati yeye alikuwa na mimba, kwa nini haukumshughulikia?
Hakushughulika, aliepa.
Wewe kwa nini haukushughulika ukijua huyu ako na mimba?
Hati akaenda mteja, imagine. Kama sio peste wangu singejua kwake.
Okay.
Mara niko na mtoto, sina kazi, nimehangaika sana ndio nijue nyumba yake nipeleke huyo mtoto. Ikuwa rahisi.
So kwa nini wewe haukushughulika wakati alikuwa na mimba?
Liz, nimejaribu.
Wakati amezaa mtoto kwa nini haukushughulika?
Kazi yangu iliharibika.
Because for someone ifike point yenye anatupa mtoto wake, inamaanisha hata wewe ulikuwa unamfrustrate.
Huyu mwanamke Liz sasa anataka kunifanyia madharau juu sina kazi. Aya, unajua na time ya kukaa na mtoto. Ana kuna kazi, anaenda, sasa penye anawacha mtoto ndio shi. Unasikia? Nyakati ya kuwa na kazi, unaona alikuwa anakaa na hiyo mtoto. Sasa yeye kuna kazi na anajua mimi sina kazi, sina kazi ya kufanya, ndio maana amerusha huyu mtoto huku. Yeye asubuhi anatoka anaenda. Sasa yeye ana time ya kukaa na huyu mtoto. Alafu tena sasa yeye ameingia kwa group nyingine. Si ati tunakaa mbali, tunakaa karibu.
Okay.
Unasikia? Hakuna na ukiona wenye anatembea nao sasa hatuwezi, hata tunapitana hivi mtu hawezi kusalimia. Sikia? Because sasa mimi niko chini yako juu. Madharau imeanza. Unasikia? Hata manguo siku hizi anavaa ukiona si zile mtu anaweza kuambia mama alikuwa na mtoto wala nini. Unasikia?
Okay.
Kwa hivyo ni madhara mengine imefika hapa juu.
So wewe unamuonea wivu, ameendelea na maisha yake.
Kabisa. Unaona?
Unamuonea wivu.
Mimi siwezi muone wivu. Mimi kenye nataka achukue mtoto wake. Unasikia?
Mwenye mlizaa pamoja.
Ndio achukue mtoto wetu tukae naye. Kenye naomba tu. Unaona? Anipe time kidogo. Kama ni 1 month na kila siku hata kama tunaweza ongea hata ifike huko tuandikishane chini. Kila Saturday nitakuwa nampatia namtafutia elfu ngapi? Moja ile naweza raise.
Okay.
Unasikia?
Unakubaliana na hiyo anapatiwa 1000 kila Saturday?
Sitaki. Sijakubali.
Kwa sababu sasa
Sijakubali.
Anakara kone ko Kenya riet mana bas kar warid nyathini kaba. Kama ni ngumu hivi basi tukacha tukae na mtoto hapo.
Siwezi kubali. Mbona hukuniambia mapema?
Unajua vitu zingine sweetheart, si lazima tu. Unajua vitu zingine tuko na watoto wengine na wale wakubwa wanasikiza.
Ona hata kwetu hujaienda na unataka kuoa mwanamke mwingine, hujaienda kwetu.
Si kwa ubaya, unaona. Kwenye
Mbona hajaienda kwetu?
hajaienda kwenyu.
Lakini sinajua maadhi.
Naona hao watoto wote.
Angalia, najua maadhi, najua fadhi, najua brother zako.
Unawajua tu kwa barabara ndio wale, lakini hujai wasalamia.
Ah, tulikuwa tunapanga nilifaa nikuje kubo. Si unaelewa tu hii maisha.
Akina kuheshimu Mungu kama mume wangu, lakini sasa umeniaibisha mbele ya watu.
Hii kazi ndio imeniangusha.
Kumbe anajua tu mambo ya huyu mtoto na mimi sijui. Mi nakaa nikijua malaika tumerogota. Kumbe yeye ni huyu ndio mama ya mtoto.
Ah, ni sawa, isha.
Na ni mtoto wa bwanako.
Ati ni mtoto wa bwanangu.
Nilishakubali, nishakubali, nishakubali.
Na mbona hujai niambia?
Sasa unajua lazima pia kuna vitu zingine unajaribu kuleta karibu. Saa zingine nitakuletea na kutaka kuambia umelipuka. Saa zingine unaleta kidogo, sijui hata ushaona, hata zingine unajua unagombana.
Umekanga chini siku ingine ukaniambia ati nataka ukae chini unielezee.
Sijaipata hiyo wakati. Sijapata hiyo wakati.
Hujaipata hiyo wakati sababu sijai tokanga nikuje kwa Wanjiku nimuelezee shida yangu.
Nishakubali. We Liz, kenye utadu.
Wewe ni mtu muongo na you are a manipulator because you are manipulating these women here.
Si hivyo. Siwezi manipulate.
Huh? You want them to take your burden. If you, ngoja niulize swali, mtu uko na watoto 6 saa hii, hauna kazi aje?
Yes. Yes. I used to have work.
What happened?
Sikia, lakini si kazi, ni kazi ya contract, kazi iliisha.
Okay, ikiisha si mtu unatafuta kitu ingine ya kushikilia.
Yes. Yes. Nimetafuta, wewe unajua venye Kenya yetu sasa iko. Nimetafuta. Na hata sasa hii nikawacha kazi sasa, hiyo profession yangu nimewacha, siku tunabeba mawe. Ili huyu bibi yangu apate nini maziwa. Hadi mimi najua uzito anapitia. Lakini huyu sasa hii Liza kuna anajisikia vizuri, ana kazi na bado huyo mtoi wake hata kumnunulia maziwa hata okay ni sawa, si lazima. Lakini hata kuchukua tu mtoi hata kumvisit huyo mtoto wake muone ako aje. Na hapo kwa geti yetu ndio anapita hivi akitoka kazi, haezi hata.
Okay.
Eh?
So wewe uko na pesa lakini hautaki kushughulikia mtoto wako.
Sitaki kushughulikia mtoto, ako na baba yake.
Lakini uko na pesa zako.
Eh.
You are working. Why can't you take your child?
Eh.
Kwa sababu huko atateseka tu. Huyu ndio anafanya kazi kwa hii boma. So mtoto wako labda hata hapati maziwa ya kutosha. Huh? Unataka kutesa mzee lakini ni mtoto wako ndiye ana end up kuteseka. Na mimi nashangaa ni kama hata haujali nini kuhusu mtoto wako.
Sijali, huyu mzee akae na mtoto wake.
Sinakwambia hata wenye unatembea naye.
Huyu mzee ashughulikie mtoto wake na hao wengine.
So Angels, I'm going to cut this here kwa sababu mom, mimi I feel your pain and we are going to help you.
Wazoeane basi.
We will do whatever we have to do to make sure wewe na watoto wako muko vizuri, mnasaidika na unapata maziwa ya kutosha, hata kama tuta nini tununue nan, watoto walelewe vizuri, si ndio? Lakini we are coming back, hatujamaliza, tunarudi. Lazima tujue ukweli. Kwa nini huyu mzee wako anatoka nje ya ndoa? Na huyu kwa nini ajali kuhusu mtoto wake anaweza tupa ovyo ovyo? That's been it from me, and as always, giving up should never be an option.
Hata sheria haitaki.
Bye.